Na kwingineko, WAKAAZI wa wadi ya Chesikaki eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma wamehimizwa kushirikiana kwa karibu na wanakandarasi wanaokarabati barabara tofauti eneo hilo ili kuhakikisha kazi safi inaendeshwa. Mwakilishi wadi wa eneo hilo Jacob Maruga anasema huenda kazi duni ikashuhudiwa iwapo ushirikiano dhabiti hautazingatiwa, huku akimtaka mwanakandarasi aliyepewa zabuni ya ukarabati wa barabara ya kutoka Kimama Chesiywo kuhakikisha anawajibika. Kwa mengi zaidi, hii hapa taarifa yenyewe.
Huyo contractor kwanza alijiiba tu akaingia namna hii na kulima haraka. Wakati mimi nafika naambia ndio hiyo ameenda, akaweka mara pale chini na kujiendea huku yote akawacha. So wana contractor ambao amekuja siku ya leo kuwa maaminifu nafanya kazi mzuri. Ila matope yote machafu yenye ilitendeka na huyo contractor mwingine, mimi nilibeba yote. So tumepata contractor ambaye tunajua atafanya kazi mzuri. Vile watu wamesema, hata mimi sitaki nirudie. Njia wameongoja kwa muda mrefu. Sasa wanataka ile njia ukikata namna hii wanaenda shwe. Maneno ya maji ndio inaharibu barabara hii. Tusipochunga maji mzuri ambayo inatoka mlimani huku, hii maji hii mara mtataweka hapa itabebwa hata kesho yake.
Na itaenda.
So haitakuwa na vizuri. Wacha tu tuhakikishe kwamba tunakata mtaro, maji ipite vizuri, hii barabara yenyewe iwe rahisi kuja juu na tusindilie vile.
Kama utaboreka zaidi, na naomba wakazi wa Chesikaki haswa wakati contractor atakuwa kwa kazi, tumpe nafasi mwafaka aifanye kazi hiyo kwa utaratibu ambayo inapaswa aifanyie. Jambo lingine ni kwamba kuna wale ambao mashamba yao yataguzwa kwa sababu ni maendeleo, na kama wakazi hatuchagui maendeleo, maendeleo ni yetu wote, na si vema sana uchague maendeleo, kwa sababu kuna wakati mwingine tulikuwa nakubali posta stima, tunakubali maji, lakini wakati tunaingia kwa njia tunaweka upingamizi.
So make sure at least ukikuja na machine ikuwe very strong, ikate hiyo mawe.
Bara kama hiyo ukishafanya grading, unaleta roller inagonga, alafu unaleta murram.
Karibu karibu. Mchanga ende, nini barabara erase juu, kando maji ipite, huku pia maji ipite, barabara yetu idumu.
Material icompactiwe ndio poza mvua ikinyesha isibebe hizo mchanga ya barabara.